Kitu unaweza ukadesire na ukiwa na Mungu akakitenda. Ama mke wangu anaitwa nani? Amejifanya mjue haya kaeni. Anaitwa Lucy. Nilikuwa nimependa Bishop hata nikawa navaa paka kama Mwiru vile alikuwa anavaa. Zile nguo zake za juu hivi zinafika huko. Na akihubiri kwa anahubiri kama hivi. Napenda nikisha Biblia inasema hivyo hivyo ndio nilikuwa nahubiri. Watu wakawa wananiita Mwiru mdogo tukiwa kwa vijana. Utasimama tena. Nafanya hivyo hivyo sasa. Kitu kilichonisaidia nikaacha kuhubiri kama hiyo, nilishangaa kuna Apostle Joyce Suma, the late Apostle Joyce Suma, yule marehemu alifariki mhubiri, tulikuwa na alinishika mkono akaniambia, usiigize mtu, kuwa wewe, maana utakuja kuwa mhubiri mkubwa na Mungu atakutumia. Kwa hivyo kuwa wewe. Sasa after one week akafa. Nikawa kwa nini ameniambia niwe kama mimi na mimi napenda kuigiza Mungu? So nikaanza kujiombea, Mungu nataka kufanya niwe kama mimi. Huduma yangu ikabadilika tu. Hiyo mambo kuhubiri kama hiyo ikaisha yenyewe tu. Kumbe haikuwa ni Mungu, ilikuwa ni imitation. Haikuwa impartation. Nilikuwa na muimitate, na muigiza. Na mpaka watu wakajua ni Mwiru. Hata nikihubiri, kuna mhubiri mmoja alikuja akanihubiri kwa njia ya ufiniko. Akasema tu anafinika lakini anataka kunionya, lakini sasa haniambii. Akasema nilienda siku moja Meru nikakuta mtu anahubiri. Nikasema kwani Bishop Mwiru yuko huko? Kwenda nikakuta hata si Mwiru. Nikaona kumbe anamuigiza. Kumbe alikuwa ananiambia mimi ili nipate kubadilika, lakini sijielewi. So nikaanza kurekodi hayo mahubiri ile vile alikuwa anasema na kwa nini apostle. Sijakuombea unaenda? Unaenda kazini? Tarehe ngapi? Tarehe 11 mwezi wa 5. Mtoto wa pili pia azaliwe Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 5. Na ikatendeka hivyo hivyo. Mtoto wa kwanza alizaliwa tarehe the same na mtoto wa pili. Maana nilimwambia Mungu kama mimi nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 9 na mke wangu alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 9, basi watoto wetu pia wazaliwe the same date. Na Mungu akafanya vile ambayo ni desire. Wewe unaweza ukadesire kitu, Mungu bora ukae na Mungu. Mungu atakupatia desire yako. Hiyo nakupatia ni secret. Na tukaomba hivyo, tukashikana mkono. Alipozaliwa Samuel, tukashikana mkono tukasema Mungu, mtoto wa pili awe msichana. Hajapatikana. Tulipoomba the second day usiku, mke wangu akaamka akaniambia, nimeota kuna mtu amekuja akaniambia uko na mimba ya siku mbili. Tukashikana mkono tukasema na awe msichana na azaliwe kama vile ndugu yake alizaliwa kwanza. Tukaanza kuomba. Tukaomba, tukaomba. Alipofika miezi 5, mimi sikufunuliwa ati msichana, tuliomba. Tulipoomba alipofika miezi 6 akaenda kwa scan. Akaja akaanza kunitisha, ni mwanaume. Kasikia, nikasema haidhuru, Mungu vile amesema ni sawa. Acha tumshukuru. Akaniambia uongo, ni mwanamke. Nikashukuru mbele ya watu, hata walishangaa. Nilipiga makofi nikaruka. Glory! Koko kule nilikuwa na hivyo kulikuwa na daktari mwingine wa kupima kufanya scan. Watu wakashangaa, huyu kwani huyu ana shida gani, glory ya nini hapa? Lakini nashukuru Mungu amezaa msichana, amepata msichana. Tukakaa, the same thing alifanya wakati alipokuwa alitoka kwa ibada akiwa ameongoza ibada akaenda kujifungua Samueli. Hivyo ndio alitoka kwa ibada akaenda kujifungua Joy. Alimaliza Thursday ibada akaenda kujifungua kesho yake. Akamaliza Thursday ibada akaenda kujifungua kesho yake Friday jioni. Kwa nini tuliomba? Tulitengeneza kwa maneno. Na ikatendeka hivyo. So nikikwambia utaja yule mwanamume unataka, awe mrefu, awe mfupi, awe mwenye mateja vile utataka, Mungu atatenda.
Sasa huyu mtu.
Huyu mtu wataka awe mrefu, wataka vipi? Mrefu. Hata pasa akienda kufunga harusi, haya mkumbatie. Jamani, chungu mno.
Babu alisema atakuoa hivi. Sasa nimekwambia mimi nakuombea mapenzi ya Mungu.
Sasa nikitaja jina lake akija kama huyo na tabia hizo hizo, sasa kwa mfano
Kwani unaamini tena utakataliwa tena? Baada ya maombi nimekuombea, unaamini utakataliwa?
hapana.
Sasa wewe umesema kile unataka kwa utukufu wa Mungu. Taka. Bora tu ni mapenzi ya Mungu. Hata usijali. Hakuna kitu Mungu ameshindwa kufanya ukimwamini. Anasema niaminini na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Hata utaambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Mlima ni nini? Kile kitu ambacho kimezuia maisha yako. Sema kiondoke, kitaondoka. Ukisema huyo unapenda unaitwa nani?
Douglas.
Douglas. Umempenda kabisa kabisa.
Kabisa.
Yaani unaona mkifika yeye mnaweza mkajenga nyumba juu ya hewa. Kupenda ni gharama. Si vibaya kupenda mtu vizuri, kwa sababu inajenga imani, kitu muhimu pia inajenga ushirika. So kama huyo ndio umempenda, yeye ndio akupende, alikupenda mwanzo ama alikuwa anakubembeleza tu?
Alikuwa anaishi huku alafu akahama
Akaenda wapi?
akaenda Kinango.
Akaenda Kinango. Sasa communication zikakatika, ameangukia mwingine huko Kinango,
Mm. Mm. Eh,
ashaoa ama mchumba ama ni marafiki, girlfriend na boyfriend tu.
hapana. Mm.
Nyinyi mlikuwa mmechumbiana ama ni girlfriend na boyfriend? Ni ile urafiki wa girlfriend.
Hatukuchumbiana. Mm.
Sasa huo usimpende. Ilikuwa kwa mnaenjoyana tu. Naomba nifundishe kidogo kitu ambacho Biblia inasema mwanamke ni chombo kidhaifu. Na ndio maana Biblia inasema mwanamume na aishi naye kwa akili. Kwa nini Biblia inasema mwanamke ni chombo kidhaifu? Sijasema ni hivyo. Anaweza kuwa alikuwa anataka kukuchezea, akakwambia mambo mazuri kwa sababu ya ule udhaifu wa kupendwa, ukaingia mzima mzima, ukaona vile huyu ameniambia haya mambo, sioni kama kuna mtu mwingine kama huyu anaweza akaniambia. Lakini ndani ya moyo wake labda alikuwa anakuenjoy tu. Na ndio maana don't judge the words of just people. Characters matters a lot. Unanielewa? Sasa nakusaidia tu kimawazo kwa sababu I want to we pray for the will of God. Kwa sababu inaweza kuwa ile treatment ilikuwa ni strong kuliko hao wengine, ndio maana ukafocus kwake. Lakini treatment imekuja kuvuta. Mshaikutana naye kimapenzi, ukalala naye.
Mm. Mm.
Na unaona alipokufaidi akaondoka. Kwa sababu lengo lake, unajua ukitaka kuchinja kuku, kwa sababu ni sikukuu unarushaga mahindi. Kwa tayari uende hasara ya mahindi, lakini ujue umepata kitoweo, si ni kweli? Lakini sasa kuku huwa ajuagi tena, anarushiwa mtu yuko nje ya mlango, nyumba ndio hii, alafu anarushiwa ta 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 mpaka anarushiwa hapa ndani ta, na kuku anaenda tu akidomo, alafu mlango unafungwa. Ukishafungwa mzee anaingia anashika kuku, anafanyiwa kitoweo. Kesho utaona akichukulia tu kuku wengine mahindi tena, kwa sababu si alishapata yule kuku. Mpaka siku ile atakuwa na hamu ya kupata kuku ndo arushe mahindi. Sasa ni vizuri kuwa sensitive kwa watu. Ukiona umechumbiwa na mtu ama ni mtu anakufuata, hamu yake ni kulala na wewe. That's not love. It is feeling. Hizo ni hisia. Na hisia huwa zinaisha, love ndo haishi. Sasa huo ni mvuto ili akishalala na wewe. Na ndio maana sasa hii anarusha mahindi kwingine. Arushe mahindi yake, akishapata kitoweo tena aanze kwingine. Sasa kitu nakwambia, tunaweza tukaita Douglas, lakini akawa sio Douglas yule, akawa ni mwingine. Kama it's not of God, ninamcancel kwa agano na namuondoa kwa mawazo yangu, upate the right person.
Mm. Amen. Amen.
Sawa? Umesikia wadada mko hapa? Ukiona mtu anakuchumbia na anataka kulala na wewe, jua huyo ni pepo ana mikia, ni vile haonekana mikia. Huyo usikubali. Kubali yule mtu atakuchumbia, alafu anakuambia twende pamoja polepole mpaka tufungwe harusi. Lakini usimwambie sasa nitaenda kuishi na wewe mtu ambaye sikujui. Nijue tu kwa maneno. Lazima nijue naenda kuingia na nani, nitaishi na nani.
Ukisikia kuna zaidi ya kujuana Samson, toroka Samson, sawa? Wewe ndo utoroke, si ati wewe. Ukianza kusema ati tujuane zaidi, ukimbie. Utapata mchumba, sawa? Mighty name of Jesus. Pazia ya Moses tumeiondoa ya maneno ya laana. Mungu akupatie grace na uolewe na usijione duni kwamba umezeeka, hujazeeka, wewe ni mtu mzima na Mungu atakujalia na mchumba aliyeokoka, hautaofoka. I pray for you and I dedicate you to you. I dedicate you and the anointing of the Holy Ghost to be upon you. May God favor you and every evil covenant and soul ties ambazo mulimake na wale mlikutana by the power of the blood of Jesus and the mercies of God zivunjike, na Bwana akupatie another chance in Jesus mighty name. Amen. Sasa kitu utafanya, enda uombe, funga siku 3, mwambie Mungu na denounce, uvunje those covenant na soul tie. Soul tie na covenant. Unasikia? Ukikutana na mtu, there are soul ties zinafanyikaga. Covenant, immoral covenant, soul tie kutoka kwa ndoa yako. Wa kwanza umelala naye, wa pili ndio ulala naye, wa tatu ulala naye, ulala naye. So hakikisha umevunja hizo soul tie. Mwambie Mungu, nimekataa hizo maagano tulifanya katika mapenzi na nime denounce kwa damu ya Yesu Kristo na hiyo soul tie. That's why wa kwanza ukumbuki, si ndio? Wa pili na watatu ndio huwa wanakurudiaga kwa mawazo. Kwa sababu gani? You make a covenant ya sex. Sasa ulipo make a covenant ya sex, ndio maana wanakurudiaga kwa